Atawatumia kama billboard. I tell you, watakuwa wanakutana na mtu mwenye hawajui, wanamwambia unajua fulani amebarikiwa.
Yes.
Haleluya.
Wainjilisti hawatakosa.
Wainjilisti hawatakosa.
Biblia inasema mfalme akauliza ni nani yako behewa?
Nani ako hapo nje?
Nani anapatikana pale?
Nani ako hapo nje?
Ni kile kiadui kyako.
Naomba Mungu ahakikishe siku ya kuinuliwa kwako adui zako wako area. Naomba Mungu ahakikishe siku yenye unaletewa neema ya heshima, maadui zako they are hanging around, mpaka watumike kukuvisha mavazi ya heshima katika jina la Yesu. Haleluya.
Yes. Na sio kukuvisha tu.
Hapana, hapana, lazima crusade iendwe.
Lazima crusade iendwe. Kwamba huyu huyu mnamuona hapa.
Huyu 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 mnamwona hapa, hivi ndivyo mfalme huyu hapa, huyu ndio
Huyu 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 bwana mnamuona hapa. Huyu ndiye mfalme.
amependelea.
Amependelea kijiji kizima.
Kijiji kizima.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, there is power in our tongues. How I pray that it tutajitrain no matter the circumstances. Don't you ever speak evil over your life. Usiwahi nena laana juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise be to the living God. Na ndio maana unasikia Daudi anaongea maneno ya Mungu sana.
Yes.
Anasema ya kwamba mimi huyu Mfilisti huyu, huyu Mfilisti huyu, haijalishi amefukuza ndugu yangu Eliabu, huyu Mfilisti huyu, bure kabisa huyu. Anaongea maneno, anamwambia wewe nitakuua mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kinywa chako, maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Tutumieni maneno yetu vizuri. Mwanafunzi, usiseme tu wacha nisome nione kama nitaona kazi, nitapata kazi. Hapana, wewe somea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza enda ofisi ile unataka kuajiriwa, hata kama uko first year, hata kama uko wapi, hata kama uko first year, unaweza enda na ukingojea unaenda kusecure your chance there.
Amen. Amen. First year. First year.
Bwana Yesu asifiwe. Ukingoja miaka mingapi? Minne ishe. Sisi naongea na wanafunzi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Unaenda unaingia kwa hiyo ofisi. Na unawauliza kwamba nimekuja kuapply kazi. Wao wanakuuliza kazi gani? Unaambia mimi ni mtu wa mahesabu. Unaitangwa aje hao watu? Accountant. Na ndio sasa umeingia mwezi wa 9, hata mwezi inaisha.
Amen.
Unaingia hapo ndani, unaenda unaketi hapo. Unasema nataka kuona mkubwa. Unaulizwa ni nini? Kwa kampani kubwa.
Kubwa.
Unaketi hapo. Wanakuuliza what do you want? Unaambia kwamba I've come to see the boss and I'm an accountant.
I'm here to see the boss. The boss, CEO.
I'm an accountant and nimekuja kuona kana kwamba nitapata kazi. Wanakuuliza are you sure? Unawaambia yes. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu hiyo ofisi haiwezi ajiriwa mtu mwingine. Unajua shida yetu ni moja. Shida yetu ni moja, uko kwa ofisi na bado unaogopa kufutwa kazi. Sasa hiyo
Bye bye.
mpaka unaongea mimi hao watu wananionea pastor. Mimi hata ukiona nimerudi siku hiyo nyingine ni Mungu tu. Wewe wacha bwana. Wacha bwana. Sema hiyo ofisi itaretire na mtoto wako anayesoma ataajiriwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie wapendwa, shida tuko nayo kubwa iko katika ulimi wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kukawa na mama anaitwa Lea ama Rachel. Rachel